Kushukuru Baba kwa wema wako na pendo lako. Baba, tulipokuwa hapa tulikuomba ukatulinde wiki nzima, ukaturudishe tena Baba, tukishukuru jina lako. Umetenda Baba, tumekusanyika tena patakatifu pako, Mungu wetu mtakatifu. Kwa hiyo tunatoa sifa na shukrani kwa kazi umeitenda ya ulinzi, kwa kazi umeitenda ya kutulinda barabarani. Mungu, sifa zikurudilie. Asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Mkombozi kwa kuwa umetenda. Tukiombea na wale wangali njiani, na wao Baba uwalinde wafike salama. Tunapinga kila mamlaka yote isiyotokana na nguvu zako kwa jina la Yesu. Kila pepo ya distraction, kila nguvu za ibilisi, mipango yote ya shetani ishindwe na kuregea kwa jina la Yesu. Baba, tukiomba Baba, walinzi kwa milango, kila atakayeingia apite kwenye skanele yako kwa jina la Yesu. Tukienda kupinga kila nguvu zote za giza na hewa zote za shetani zishindwe. Baba, tunaomba amani na utulivu ndani ya huduma ya siku ya leo, na wewe tukikuomba uwe wa kwanza kama kiongozi na wa mwisho kama utakayehitimisha ibada yetu ya siku ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaomba, amen.
Amen.
Tutaenda na wimbo wa msamaha wa 22. Yesu Kristo Bwana wangu,
Yesu Kristo Bwana wangu,
una amri na uwezo za kuziondoa
amina uwezo wa kuziondoa
dhambi na takasa roho yangu.
na takasa
Nitolee, nitolee masamaha,
nitolee masamaha,
niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Mbele nilikuwa mwovu, nilikukataa Yesu, kwa hakika sikujua wewe na upendo wako. Nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Bwana Yesu usamehe dhambi nilizozifanya, sitike majaribu, nguvu yako nitolee, Nirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha uwingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Amen. Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, Mungu mtakatifu, Mungu muweza yote, Mungu mtakatifu, tumekutenda dhambi, tumekutenda dhambi, yale yote tuliyoyatenda yasiyostahili mbele zako, ni wewe tumetenda dhambi, ni wewe, ni mwana wako mtakatifu ambaye tumemtundika msalabani mara kwa mara. Baba, ndio maana tunasema utusamehe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu tusamehe, sababu usipotusamehe tutaangamia, tutaangamia kama Waisraeli walivyoangamia. Mungu wetu katika jangwa walikutenda dhambi, Mungu wetu mtakatifu ukawakasirikia na wao wakaangamia. Ndio maana tunakimbia, tunasema Baba, hatutaki kuangamia, bali tunaomba Mungu tuokoe. Baba utuokoe, Mungu utuokoe, Baba utuokoe, uniokoe kwa nafsi yangu Mungu, kama ulivyo mtakatifu, kama vile hukumu yako ni ya kweli. Tukisema sisi hatuna dhambi, tutakuwa tumesema uongo. Kwa hiyo Baba, tunaomba rehema zako kwa kila mmoja aliye hapa, rehema zako kwa kila mmoja ambaye yuko njiani akikimbilia kuja kwenye ibada. Rehema zako Mfalme, hata wale wamechoka na safari. Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, Mungu tusamehe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, tunaomba rehema zako Baba, damu iliyomwagika msalabani ituoshe, ili tusiambiwe kwamba tokeni mbele zangu watenda maovu, bali tuambiwe karibuni wanangu, sababu umekwisha kutusamehe na kuturehemu. Futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Baba, ujulikane kwamba wewe ni mwenye haki na watoto wako umetukubali. Ibada yetu ya siku ya leo tunaiweka mikononi mwako. Wachungaji wa utusamehe, utuoshe na ututie nguvu. Wajakazi vivyo hivyo, watoto wa kiume na wa kike vivyo hivyo. Baba, uturehemu na hasa utukubali. Acha ibada yetu ya leo iwe tofauti na ibada zote tuliwahi kuona, tukienda kufunga kila mipango yote ya ulimwengu wa giza, bali tukialika uwezo wa mbingu itutawale siku ya leo. Asante kwa rehema zako, asante kwa kutusamehe, asante kwa kusikia maombolezo ya watoto wako na umekwisha tenda. Tunaombea ukoo wetu ambao ulitutoa Afrika ukatuleta ndani ya nchi hii, lakini kuliko kukutendea mema tunakutenda mabaya. Wengine hawajali hata neno lako, uwasamehe nao. Tunaomba ya machache Baba, ni katika jina lako tukufu tunaomba, amen. Haleluya, kanisa la Bwana, haleluya.
Amen.
Tuko mbele za Mungu, wawili watatu mahali wanakusanyika
We're in front of God. 2 or 3 people when they gather together.
kwa jina lake Mungu, naye anakuwa pamoja nasi.
In the name of Jesus, He's also there with them.
Kwa hiyo si peke yetu, bali tuko mbele za Mungu.
We are not alone. We are in front of God.
Karibu kwa waimbaji.
Welcome, praise and worship team.
Twagomba turirimba indirimbo y'ikirundi 201.
Sing the 101 in Kirundi, 201.
Nimuvyuke ku Bwana wanyu Yesu Mwami, mutware ibigwanisha byose Imana inanga.
Tuendelee na baraka zetu. Karibu.
Bwana, unatulinda usiku kama vile mchana, unatulinda katika kupanda na katika kushuka, katika kutoka na katika kuingia. Yesu, unatulinda, unatukinga wiki kwa wiki, unatukinga mwezi kwa mwezi, unatukinga mwaka kwa mwaka, unatukinga.
Mipango yote ya Baba, waliokuja ni wagonjwa, wote wamepona.
Yesu, ninasema asante. Bwana, upewe sifa, maana sifa hizi wewe ndio unazistahili. Utukufu na heshima zikurudie wewe, Mungu unayeitwa tena, Mungu unayetuitika. Nasema asante kwa kuwa umetukusanya kama hivi siku ya leo. Bwana, kuna wale wengi wametamani siku na saa kama na hii, lakini kwao haikuwezekana. Si kwamba sisi tumewazidi, bali ni neema yako tu. Ninashukuru kwa ajili ya neema hiyo kwa ajili yetu.
Haleluya.
Ninashukuru kwa neema hiyo juu yetu siku ya leo, maana ni kwa ajili ya neema hiyo ndio maana tuko hapa. Wengi wametamani lakini wameshindwa. Kuna wengi wako mahospitalini saa hizi, wengi wako katika maajali na magumu mbalimbali, lakini Bwana, sisi tuko hai, sisi tuko hai.
Oh Yesu, okoa maisha ya watoto. Baba, tunainua wasafiri saa hii kwa jina la Yesu.
Ndiyo maana tunashangilia utukufu wako, ndiyo maana tunainua ukubwa wako, maana wewe unastahili, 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 unastahili.
Tunainua wagonjwa wote kwa jina la Yesu. Mungu wetu.
Hakuna aliye kama na wewe. Bwana, tuko hapa kutafuta uso wako. Usijifiche kwetu, Mtakatifu wa Israeli, bali ujionyeshe kwetu, ujifunue kwetu jinsi ulivyo, tukuone wewe katika matendo yako makubwa, na tushuhudie ukubwa wako na matendo yako juu ya maisha yetu. Bwana, wamama wamekuja kukutafuta, wamama tumekuja kukutafuta, vijana, wasichana kama vile wavulana wamekuja kukutafuta, na tumekuja na mizigo yetu mbele zako, maana ulisema tukuje na mizigo yetu kwako na wewe utatupumzisha. Bwana, tumezileta zote kwako. Mimi sizijui, lakini wewe Mungu unajua mzigo wa moja na moja ambaye yuko mahali hapa. Pumzisha kila mmoja sawasawa na vile amekuja mbele zako. Mizigo hizi ni mahitaji ambazo tumetua mbele zako. Hapa kuna hitaji mbalimbali, Yesu jibu, maana wewe ni jibu kamili kwa mahitaji yetu. Bwana, tusingelirudi jinsi tulivyoingia, bali tutoke hapa tumekwisha kupata suluhisho. Tutoke hapa na tumepata jibu kutoka wewe. Tutoke hapa na tumepata faraja kutoka wewe, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wengi wamekuja mahali hapa wakiwa wadhaifu ya mwili. Yesu uwakumbuke, Bwana uwagange, Yesu uwaponye. Bwana, neno yako moja tu yatosha kwa ajili yao. Bwana, tenda muujiza, watoke hapa na ushuhuda kutoka wewe, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wanafungua wafungwa katikati yetu hapa, kuna kuwa wafungwa mbalimbali. Yesu fungua, maana una uwezo na una mamlaka hiyo.
Minyororo.
Wewe ndiye unachunguza roho na viuno vya wanadamu. Bwana, chunguza na ufungue na utende mema na uweke huru taifa lako, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Nchi zetu ninaziacha mikononi mwako Bwana.
Haleluya, asante.
Mahali ambako tumetoka, Yesu ninainua mikononi mwako.
Ndiyo Baba, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu.
Kumbuka nchi hizo, mfalme wa amani.
Tunaombea amani zetu Baba, ulimwengu mzima tunainua hitaji la amani kwa
Leta amani na salama katika nchi ya Kongo. Leta amani na salama katika nchi ya Kongo. Maana nchi ya Kongo watu wanakatwa vichwa kama kuku, watu wanauawa kama mbuzi, vilio pande zote. Yesu, leta amani, tetea taifa lako. Nchi hiyo ni wewe uliyoiumba, na wale watu ambao wanakaa huko ni wewe uliyetaka wakae huko na wazaliwe huko. Bwana, watetee, wapiganie. Nchi hiyo inakuwa na ahadi mingi sana. Bwana, tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu sijawahi kusikia umedanganya wala kudanganyika. Wewe Yesu wangu, yatosha Mtakatifu wa Israeli, maumivu haya yatosha Yesu, vilio hivi yatosha Mfalme wa amani. Leta amani, leta salama. Na katika nchi zingine zote ambazo zinakuwa na vita, Bwana kumbuka, enda ukalete amani katika ulimwengu wote mzima. Bwana, usisahau nchi hii ambayo umetuleta ndani kukaa. Leta amani na salama. Ondoa mipango yote ambayo adui anapanga kwa ajili ya nchi hii, bali amani na salama yako itawale. Wema wako, uzuri wako na uaminifu wako uonekane kwa ajili ya watu wako ndani ya nchi hii, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Sikuwasahau wasafiri, Bwana uwakumbuke. Haijalishi ni aina gani ya msafara wanaiendea, bali Mungu wakumbuke. Haijalishi ni vyombo vya aina gani wanavitembelea, Bwana uwakumbuke. Ambao wako angani uwakumbuke, ambao wako ndani ya meli uwakumbuke, ambao wako ndani ya gari la moshi uwakumbuke, ndani ya magari Yesu uwakumbuke. Ulinzi wako na ukingo wako wa juu yao, na ondoa kila hewa yote ya maaksida, vifo na mauti ninakataa kwa ajili ya watu wako, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba ulinzi wako na ukingo wako kwa ajili yao. Wamama wajawazito sikuwasahau, Bwana wakumbuke, wape kujifungua kwa amani na salama. Wenye shida na matatizo katika ulimwengu wote mzima, kuna wale ambao wamekwisha kujikatia hata matumaini ya kwamba ya kwao yamekwisha. Bwana waonekanie, wapate kujua ya kwamba kuna Mungu ambaye anaishi na anatawala kwa ajili yao. Uwatendee mema. Utakapowatendea mema watakushukuru, na sifa hizi zote zitakurudia wewe, Mungu wa kweli. Na waombee watumishi wako katika kanisa hili, Bwana uwatie nguvu. Peke yako hawawezi. Katika safari kuna milima, kuna visiki, kuna utelezi, kuna mawe. Bwana, bila wewe kuwasaidia watajikwaa na wataanguka. Ninaomba uwasaidie Bwana, wape roho wa kukutii na kutembea katika woga wako kila itwao leo. Kila itwao leo watembee katika kuifanya mapenzi yako. Ninawafunga katika nia moja na katika roho ya upendo. Amani na salama yako iwe partage juu ya maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakataa hewa ya mgawanyiko katikati yao. Ninakataa hewa ya chuki katikati yao, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Uwasaidie Bwana, wakutumikie katika roho na katika kweli. Uwasaidie katika siku hiyo, wakulaki hewani wakiimba nyimbo za sifa na za mwana kondoo. Hata watumishi wote pande zote nne za ulimwengu uwasaidie, maana kuna nchi zingine hawataki kusikia jina la Yesu. Watumishi wako wanakatwa vichwa. Yesu wasaidie waweze kumaliza salama, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na acha muda na wakati wote ambao ungali mbele mikononi mwako. Kunakuwa kipindi cha nyimbo, kunakuwa kutoa sadaka, kunakuwa kipindi cha neno. Wewe ndio utawale, Roho wako ndio atembee tembee, utukufu wako ndio uonekane katika vipindi hivi vyote. Neema yako iwe juu yetu. Ninakataa kila hewa yote ya distraction mahali hapa, hewa yote ya mvutuma, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho wako atawale na Roho wako aongoze, Roho wako anene mema na atende mema katikati yetu. Ninapoomba si kwamba ninakushurutisha, ila ninaomba mapenzi yako ndiyo yafanyike. Na zaidi ya yote, Mungu, tupe mwisho mzuri kuliko mwanzo. Ni kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, naomba na kushukuru Mungu. Amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya kanisa la Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante Yesu Kristo wa Nazareti. Oh, haleluya. Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, asante kwa wote wametuimbisha. Asante kwa wote walioimba.
Praise and worship team. Thank you for everybody who sang.
Asante kwa maombi.
Thank you for those who pray.
Nione sana kama huwezi ukaomba wakati wengine wako naomba.
Or you can't pray when other people are praying.
Sikie ushuhuda wa dada Salima.
Let's hear our sister Salima's testimony.
Ana mengi kuhusu pepo ya mauti.
She has a testimony.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Praise God. I apologize.
Shukuru kusema hii shukurani.
I did not intend on speaking this.
Lakini wakati mchungaji wa Mungu alikuwa anahubiri,
But when the pastor was preaching,
nikakosa mwenyewe nashituliwa
I was awakened
niongee ushuhuda.
to say this testimony.
Ilikuwa siku ya tano, tulikuwa mu maombi ya makesha
It was on Friday, I was in a vigil,
na tulikuwa mkipindi cha kuomba.
and it was time to pray.
Tulikuwa mu maombi kuanza saa 6 mpaka saa 11 za asubuhi.
It's from midnight through 5 a.m.
Na wakati tulifika kipindi cha kuombea juu ya kuongea sana,
We were repenting and asking God to help us when it comes to talking too much.
kwa maana kuna wakati Roho wa Mungu anatukataza sisi tusikiwa kuongea sana,
And when the Holy Spirit tells us not to talk a lot, but we should listen more.
bali tukuwe wenye kusikia. Na kipindi tulikuwa tunaombea hiyo mahitaji,
And when we prayed for those needs,
nikaambia Mungu
I said to God,
yale yote niliyo ya ahidi
everything that I've ever promised
kwa watu na nisiyatimize,
to people and I have never fulfilled it,
nikaambia Mungu anihurumie na niwezeshe niyatimize.
I asked God to forgive me and to enable me to fulfill them.
Sasa kipindi nilimaliza kutamka hayo maneno,
After I spoke those words,
nikaoneshwa sura ya mama ambaye tulikuwa tunaishi naye Rwanda.
I saw a woman's face who I used to live with in Rwanda.
Nikakumbushwa kwamba nilimwahidiaka nitamuzia sukari ya watoto,
I remembered that I promised her that I'll buy her sugar for the kids.
lakini mpaka sasa nilikuwa sijatimiza ile ahadi.
But till this day, I have not bought her the sugar.
Mungu akanionyesha ile sura ya yule mama.
So God brought her face before me.
Kweli wana wa Mungu, sikulala.
It's true, I never slept.
Nilianza tafutana na yule mama kwa telefoni.
I started looking for her.
Nilimtafuta, simu yake ilikuwa haipite.
I was calling her, but her phone was not going through.
Nikaita mama yetu anakuwa Rwanda.
I called my mother who lives in Rwanda.
Juu ya mama tunajuana naye, tulikuwa fanya kazi ya Mungu pamoja.
I know her because we used to do ministry together.
Tulikuwa tunaimba pamoja.
We used to sing together.
Tulikuwa tunasafisha kanisa pamoja.
We used to clean the church together.
Ni mama mwenye anapenda kazi ya Mungu sana.
She loves the work of God.
Kwa neema ya Mungu nilianza kutimiza kwanza yale ambayo niliyomwahidia.
By the grace of God, I first started to fulfill what I promised her.
Nikakamata screenshot ya nimero ya transfer ambayo nilikuwa nilitransfer.
Took a screenshot of the transfer that I made, and then I started to look for her.
Alafu nikaanza kumtafuta. Kumbe ile kumtafuta yangu, mama alikuwa alikamatiwa na pepo ya mauti.
So me seeking for her, the mother was already attacked by the spirit of death.
Sasa nilijaliwa neema kumpata kwa telefoni,
By the grace of God, when I found her on the phone, she cannot talk anymore.
hakukuwa anaongea mzuri. Na hatukuongea maneno mbili tatu.
We did not say 2 or 3 words to each other.
Nikamwambia tuombe.
I just told her, let's pray.
Ile siku nilikia kulala saa 1 za asubuhi.
I believe I went to sleep at 7.
Kweli tuliomba na ule mama, hakukuwa naweza kuongea.
I prayed with that woman. She could not talk anymore.
Tuliomba hiyo asubuhi, hakukuwa naongea.
We prayed that morning. She could not talk.
Alikuwa alishikwa na magonjwa, wiki mbili atoki munyumba.
She was under sickness. For 2 weeks, she could not leave the house.
Sasa kipindi nilikuwa niko naomba, kuna maneno ambayo Mungu alikuwa ananiongoza kuomba.
So when I was praying, there were words that God was guiding me to pray.
Nikakemea ndoto mubaya zenye nilikuwa nalota, nikakemea ndoto.
I asked her, I rebuked the dreams that she was having.
Nikajisikia kukemea roho ya huzuni ndani yake.
I felt like rebuking the spirit of depression in her.
Nikajisikia kukemea Mungu, hiyo machozi jinsi iko inamtoka, acha roho yake iwe safi,
I said to God, as she's shedding tears, may her heart be cleansed,
apate kujua kusamehe, na ni hapo utamponya.
that she'll be able to forgive, and then she'll be healed.
Bandugu, ilikuwa miujiza.
It was a miracle.
Niliomba tu nikamaliza, akaanza kunambia sasa ushuhuda ya jinsi kuko mdogo yake mwenye iko Uvira alimulotea aseme anaona maiti yake yani aliangukaka mumaji
I just finished praying. Then she started to give me a testimony that she has a younger sister who lives in Uvira. She saw that her body falling into a water,
na akakia kuonekana maiti natoka maji shakufa.
and she came out of water as a dead body.
Sasa saba alimulotea hiyo ndoto na magonjwa ikamkamata.
When they had that dream, she started to get sick.
Ananambia aseme kweli Mungu anayekutumikisha alikuonesha kila kitu kilikuwa napitia ndani.
She said, truly God, the God that is using you, has healed everything that I was going through.
Aseme nilishikwa na magonjwa nyuma ya ile ndoto,
She said, I was sick after that dream.
magonjwa malaria ilikuwa natoka malaria,
I had malaria.
estoma inamkamata.
I had the pain, stomach pain.
Yani wiki mbili alikuwa kunyumba na hatoki kunyumba.
And for 2 weeks, she was in the house without going outside.
Lakini kitu kya kushangaza, ule mama jinsi alikuwa analia, akasikia roho yake iko napata amani.
But what's shocking, how she was crying, she felt peace in her heart.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Mungu angali anatenda jameni.
God still works.
Ule mama nilimaliza tu kumwambia, nikamwambia kamata maji uyaombee, alafu ukunywe kwa imani, utasikia roho yako inakuwa safi.
After praying for her, I asked her to get water, to pray for the water, and then drink it with faith. You'll feel your heart cleansed.
Na nikamwambia jisikie kuhurumia kila mtu mwenye ashakukosea.
And I said to her, feel free to forgive all those who did you wrong.
Hurumia bwana yako.
Forgive your husband.
Juu ni mama mwenye anaishi na watoto yake miaka mingi.
Because it's a woman who lives with her kids.
Bwana alimtupaka, bwanake alikuwa anatumika masafari ya matraki.
Her husband used to travel around his work,
Bwana alimtupaka iko na miaka mingi.
and he left her.
Nikamwambia jisikie kusamea bwanako kwa bure.
And then I told her, just forgive him.
Jisikie kusamea kila mtu mwenye alikukosea.
Forgive all those who did you wrong.
Jana sana nilikuwa toka hapa kukanisa,
And yesterday when we were leaving church,
alinitumia voice na iko na shukuru, aseme Mungu akubariki.
she sent a voice note giving thanks, blessing my God.
Akasema kiukweli hivi ninajisikia salama, najisikia kitu kinatoka ndani yangu, najisikia niko sawa, na nikapata nafasi ya kwenda kwa kufarmasi juu ya kubeba madawa juu ya jinsi alikuwa
She said, I feel better. I feel like something departing from my body. I feel good. And I went to a pharmacy to receive some pills because her voice had went away.
anafungiwa sauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikuwa natayarisha kusema hiyo shukurani.
Ndiyo, asante.
I did not plan to say this.
Wakati mwalimu alihubiri juu ya hii, nikasema kweli pepo za mauti ziko zinatembea.
When he was teaching about this, I said the spirit of death really is walking.
Na ule mama alienda kukanisa leo, akanambia nilienda kukanisa na mshukuru
She went to church today.
Amen, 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 amen.
Mungu sana.
She said she went to church.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya, haleluya. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hizo shuhuda
Those testimonies
zinakamilisha neno la Mungu.
confirms the word of God.
Tunakushukuru kwa wema wako, kwa pendo lako, kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja na watoto kwenye Sunday school, umekuwa pamoja nasi kwenye ibada ya watu wazima. Mungu, tunamaliza. Bariki kila mmoja uliyebariki kuwa ndani ya jengo hili. Hakuja kwa bure, aliyekuja na machozi atoke na furaha. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wetu, uwe jibu kwa vijana wetu, uwe jibu kwa wasichana wetu, kwa jina la Yesu. Pasiwe wa kupungukiwa, pasiwe wa kujikatia tamaa, tukienda kukemea pepo ya mauti inayosubiri kwa manyumba zetu, imeshindwa mahali hapa, inapotusubiri kwa manyumba yetu. Roho wa Mungu na malaika wapige vita, moto wa mbingu ushuke kusafisha zile nyumba zetu ziwe salama. Asante Mungu, ukaturudishe salama wiki nzima, utulinde, wanafunzi walinde na uwabariki. Tunatakasa vyakula vyote watoto watakula huko kwenye masomo, uwalinde na pepo ya maajali kwenye mabasi. Sote Baba turudi tena tulikutanika tukiwa salama. Wale wanatafuta nyumba za mortgage wape kwa jina la Yesu, wape uwezo wa kulipa mamortgage kwa jina la Yesu. Wanaotafuta vitambulisho vya kutembeza magari wapate, na wafungue ghala ya magari kwa kila mmoja apate gari anayohitaji kwa moyo wake kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Asante, bariki kila mmoja tutokapo tuingiapo. Baba, tukitoka ndani ya mlango huu, utangulie mbele, tukufuate, malaika watuzunguke. Tunaomba ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu vitutangulie sasa na hata milele. Amen. Haleluya. Mungu akubariki. Amen. Twende na amani ya Yesu.